Naona maisha bwana ya bongo hapa ni kuchapalika.
Ah, yanatukimbiza kweli kweli, yani kila siku yani tunaona bora ya jana.
Bora jana. I say.
Vipi ugonjwa?
Sasa hata mimi namshukuru Mungu alhamdulillah. Napata vitu vidogo, kupata riziki sio mbaya.
Yeah.
Sio nani anampigia huyu?
Pokea simu bwana, maneno nadaiwa.
Unajua tena na madeni haya, madeni ni hatari haya.
Brother wewe.
Hello brother. Salama za huko. Sijambo bwana, shikamo. Sijambo brother. Habari za mjini kaka, nzuri. Brother kuoa? Kuoa bado. Kuoa bado. I see. Si unajua tena natakiwa kujipanga. Natakiwa ujipange kidogo, alafu si unajua tena mahali watoto wa watu, kwa natakiwa ujipange. Jumatano unakuja mjini? Vipi kaka, mbona ni ghafla sana? Magumu. Yaani kweli mpaka kulima mpaka uenda kwa yule mzee fulani yule mzee Njugule yule. Aisee hatari. Basi sawa, karibu. Aisee kweli najua. Najua. Usihofu wewe blaza wangu wa damu kabisa, siwezi kufanya hivyo. Haya bwana, nawe pia. Aisee nakwambia.
Nini?
Nikwambia blaza.
Kafanya kafariki.
Anataka aje. Aisee hatari yani.
Watu tunalalamika maisha magumu, wengine wanataka.
Anataka kuja tena, ameng'ang'aniza mdogo wangu Jumatano natua hapo.
Amesema nini?
Anasema Jumatano anapanda gari aje.
Kwa hiyo ana siku hii kesho tu.
Aisee.
Maana leo Jumatatu. Unajua? Yaani wangejua ndo unajua shida ni nini?
Ndio.
Mtu ukiwa kijijini. Yaani unaamini tu mtu akisema nipo mjini, basi maisha anajua.
Mazuri.
Wakati kumbe watu wazima hapa tunalia tunakosa hata nauli ya kurudi nyumbani.
Aisee.
Ona na wewe maisha yako mazuri zaidi. Naona kifriji kinaota wewe. Sasa bwana, mimi nikuache.
Hamna, aisee.
Kwa sababu bwana maisha yenyewe yanatupiga haya, biashara kile nikihangaika biashara zenyewe ngumu.
Ni kweli bwana, ni kweli.
Vibarua mtupe bwana vibarua.
Hamna maisha magumu.
Kaka, basi poa bwana.
Poa baba. Haya bwana.
Haya.
Brother vipi? Hello brother. Vipi? Usha? Sasa nisamee ndugu yangu, yani usingizi yani hapa na simu niliweka mlio vibration. Sasa upo wapi?
Nisamehe sana ndugu yangu, yaani usingizi hapo unasema imeweka vibration. Ah, basi sasa nisubirie napajua hapo, nakuja muda sio mrefu. Haya, subiria. Ah. Wa mwanangu Lama. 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 Ah, wa mwanangu blaza tayari ameshafika.
Kashafika. Basi haina noma. Utanikuta.
Ah.
Ah.
Sio tangu nampigia. Ah, kaka. Jamani.
Bwana mdogo wangu vipi?
Safi bwana.
Habari za siku?
Habari za siku nzuri.
Kwa mimi nimeingia usiku hapa. Nimechoka sana.
Umechoka sana.
Naomba kutafuta maisha mjini.
Kama umetoka Burundi.
Na habari za siku vipi lakini?
Ah, bwana, habari za siku nzuri. Aisee,
Nimechoka.
Eh? Umechoka?
Bwana mdogo wangu kweli mjini eh?
Mjini wapi ndugu yangu?
Kweli mdogo wangu naona nanenepa.
Ah, hamna ndugu yangu.
Eti
Sema tu nisamee bwana, maana jana umenipigia simu ile.
ndio.
Yaani nilikuwa nimeweka vibration alafu ndo nikapitiliza kabisa.
Basi haina shida.
Yaani haina tatizo yani. Karibu sana brother.
Asante sana.
Bwana. Karibu sana brother bwana, hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Karibu.
Kweli Dar es Salaam kweli.
Mambo ya uswazi hapa Simona ndo kama kibao yani. Karibu bwana, ndo magetoni hapa.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
I say. Vipi tena shemeji?
Shemeji, kama unavyomjua Yasini, kila siku kugombana shemeji yangu. Shemeji, mimi nimekuja hapa unihifadhie vyombo vyangu shemeji. Mimi nimechoka jamani.
Yasini amekupiga tena? Yaani Yasini. Wewe rafiki yangu sasa yani imekuwa sasa ni shida. I say na mimi nimerizia tu maana Yasini nimeshamwambia muda mwingi usimpige mtoto wa watu, ila bado tu anaendelea. I say kwa hali hiyo ambayo anaendelea tu kufanya, na mimi nimerizia tu, bora tu urudi kwenu, maana nimechoka. Nimechoka kila siku kuliliwa tu, kwa unakuja kila siku tu hapa. Nimerizia mwenyewe. Bora tu uende. Maana haiwezekani kila siku tu wewe tu ndo akupige.
Hapana mdogo wangu, usifanye hivyo. Kwa sababu ukimruhusu shemeji aondoke, wewe utaonekana ndio umevunja mji wake. Na kwa nini ufanye hivyo? Kwani shemeji huyu mmeo yuko wapi?
Yumo ndani.
Baadaye unaweza ukaniunganisha nikaongea naye.
Ndio.
Basi mimi nafikiri shemu, jitahidi jioni nifanye nizungumze naye. Ila shemu, pole sana. Nikuombe tu kitu kimoja shemeji yangu, sawa? Usiondoke shemeji. Maana yote ni mipango ya Mungu. Hata Biblia ukienda kwenye upande wa Biblia Yeremia 33 mstari ule wa 3 unasema niteni nami nitaitikia, nitaonyesha vitu vigumu na msiovijua vilioko mbele yenu. Kwa hiyo shemu, usifanye hivyo, naomba, lakini niko chini ya miguu yako shemeji yangu. Sawa?
Asante.
Naamini Mungu atakusaidia. Sawa shemu eh? Ah, shemu pole sana.
Ah, sawa. Maana bwana tayari. Tunakuja shemeji huko, tangulia.
Pole sana shemeji.
Kauliza nini tatizo, akasema bado unaendelea na zile zile changamoto zako. Sasa na shemeji anacholilia, analilia aende kwao. Sasa kwa sababu mimi ninakufahamu na haijajitokea mara moja mara mbili, alikuwa anakuja sana ananilalamikia, mimi nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa, ila braza wangu hapa ndio ikabidi aniambie tusichukue maamuzi ya kukubali tu na sisi tukasema aende kwao. Ndio akasema inabidi tukuite ili tuweze kuzungumzia hili swala. Braza, yule mtu ndio huyu hapa bwana.
Mimi nashukuru mdogo wangu kwa kuonana na wewe, japokuwa mimi nafikiri unifahamu ndo mgeni kabisa. Sisi watu wa mkoani tukija tukimkuta mtu analia au kuna ugomvi unakuwa kama vile umemfukuza mgeni. Lakini mimi nilichokuwa naomba umsamehe shemeji, sababu maisha yanahitaji uvumilivu. Kwani kuna tatizo gani mdogo wangu mpaka unagombana na shemeji?
Yaani kaka, hadi nimekuja hapa baada ya kuona sura ngeni. Kwa nini hivyo kuona wewe ndio maana nimeitikia kikao chenu. Lakini kikubwa ninachotaka nikwambie kwamba yote maswali unaniuliza mimi, ungemuuliza huyu uliyemkuta analia ulikuwa kwamba alikuwa analia kwa sababu zipi? Kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye hangaika hapa penyewe, ndio maana nataka niondoke sasa hivi. Sasa sijajua labda ni nini alichowaambia yeye kwamba labda tumegombana nini, tumefanya nini. Mumuulize yeye, sasa mkiniuliza mimi nitajibu nini?
Eti shemeji yangu tatizo nini?
Shemeji mimi naona kama anapindisha pindisha tu. Mimi mara nyingi sana nikishikaga simu yake namfumania meseji za wanawake. Mara ngapi ananiletea wanawake humu ndani mimi nawaona. Na ukimwambia Yasini, Yasini ndio kwanza anaanza kukupiga. Hataki kuambiwa ukweli. Mimi vingapi mara ngapi mimi na matukio mengi sana mimi nayavumilia.
Na imani unanijua vizuri. Tangia zamani unaniletea malalamiko haya kuhusiana na mke wako, huwa nakushauri sana. Jaribu kukaa chini na mke wako, ujaribu kuyamaliza matatizo haya. Sasa kwa hatua hii ambayo uliofikia si hatua nzuri, si hatua nzuri mpaka nafikia stage ya kuweza kubebeshana vyombo na kumwambia aondoke kwao. Kwa kweli sikutegemea kama zile kelele unazokujaga kuniambia zitafikia huku. Mimi nilichokuwa nakiomba, nilikuwa naomba tu mjaribu kukaa chini na mke wako na matatizo hayo yamalize. Huu ndio mji wako. Unafikiri utabadilisha wanawake wangapi? Huyu akushinde, anayekuja unamjua yuko vipi? Akiwa kama huyu inakuwaje? Kwa hiyo huyu mwanamke ulimchagua mwenyewe, ulimpenda mwenyewe na ukaamua uishi naye, basi fanya unaishi naye. Yaani matatizo haya ya kugombana gombana, kuvutana vutana, fanya yaishe.
Yasini, ila turudi pale pale. Unajua mwanamke kweli anakupenda na yupo na wewe kwa kila hali na mali, na sio mara moja tu ashakuja kunifuata ananilalamikia sana kuhusu hilo swala lako. Sasa nimeona vema hichi kikao tusikifanye peke yetu, na nimeamua nimwite mama mwenye nyumba wetu hapa, labda anaweza akachangia na yeye hata mawili matatu. Mama, mwanawe hapo, msikilize.
Mimi ninachotaka kuwaambia watoto wangu, kaka yangu hapo, mdogo wangu, ndoa ni uvumilivu. Hakuna kitu chochote kinachofanyika bila uvumilivu. Angalieni mimi na shemeji yenu ninavyovumilia. Inatakiwa wewe umvumilie ni mwenzio na mwenzako pia akuvumilie, kwa sababu haya ni mapungufu ya kila mwanadamu. Muvumiliane. Sawa kakangu?
Nimekusikia ulichokiongea, lakini mimi msimamo wangu utabaki kuwa pale pale. Na hizi unachotaka wewe sasa, mgeni uliyetoka kijijini, si umekuja mjini? Sikuvunjia heshima hii, nakwambia ukweli. Ya mjini yaache. Au unataka kujisikia kwamba nimemwagiwa maji ya moto ndio uje furahi, si ndio?
Hapana.
Huyu nimwambia simu yangu ni yangu, yako ni yako. Si unanielewa?
Sawa.
Lakini yeye anataka simu ya kwangu ya kwake. Ya kwake ni ya kwake peke yake. Mimi kuna wenzetu ambao tuna kama unavyojua sisi wanaume na wewe unajuaga. Bwana yeye, wewe mrembo uko wapi? Twende kuna dili sehemu fulani. Yeye akiona tu message mrembo, usiku anipikie chakula. Nikimuuliza kwa nini hujapika? Ananiambia akakupikia wewe nilikutumia message. Hadi kwa wakati mwingine mpaka hata namba, bwana piga hii namba. Anakuja kupaka mwanaume anaanza kusema wewe tayari mimi amenialisha njaa huyu. Sasa mimi wa nini? Sasa ndio maana nimekaa nimetafakari nikasema tusifike mbali. Mimi mwenyewe bado kijana na yeye bado binti mzuri.
Akatafuta na wapenda na mimi nitawatafuta. Hata sasa ukiniambia nitafute wangapi, utatembea wangapi? Hata wafike 200, 300, kwani si kuna tatizo? Si ni maisha yangu? Au mnataka hadi aninyonge sasa? Ndio aninyonga ndio mtafurahi.
Sasa usifikie huko. Unajua usifikie huko. Unajua siku zote kuna kauli inasema kwamba wagombanao ndio wajengao. Basi mimi bila kukuficha, kama mzozo huu upo, amini kwamba huyu ndio mke bora kwako. Yaani kama kila siku hizi pigili pigili hizi zinazoendelea hizi, amini huyu ndio mke bora kwako.
Mimi naona tu ni hivyo.
Kaa chini nimemaliza.
Umeona ndugu yangu, nilikwambia toka tupo kule nyumbani. Nikasema huyu Yasini namfahamu, ni rafiki yangu sana, na wewe nilikwambia. Huyu akikazania kitu amekazania. Unaona? Sasa mimi naona tu hapa haina budi cha kufanya, kwa sababu ameridhia mwenyewe mke wake arudi. Mimi naona tu tumwachie pale mwenyewe atakapokuja kuona ubora wa mke atamtafuta. Ila kwa hili swala mimi naona tu kwa mimi tuishie tu hapo, kwa sababu mwenyewe mhusika ashasema.
Round. Hivi samani ya kibwana hapa kuonaga tu kitani hapa naona house style vipi huyu? Jina lako nani wewe?
Mama,
Ah, mamu, nimetokea sana kupenda ni.
mimi siwezi kutembea na bisho kama wewe. Wanawake wote hapa mtaani umewamaliza. Hivi mimi nikupeleke wapi wewe? Wewe si umeoa?
Oa.
Wewe si una mke wako? Kimya.
Oa. Mshauri mwenzio asije akapishana gala mshahara hapo baadaye akaona zile mieyusho unajua. Shatokea kukupenda nataka nikuweke ndani wewe wife kabisa, sio ile kuchezea tu yani.
Mshauri nini? Kama mishosho kwa nini hujamuacha?
Wewe tatizo lako tamaa.
Eh?
Hebu dondosha basi namba, maneno sio mengi sana hapo. Weka zeni mimi baadaye nitakuchoa.
Sina simu, achana.
Mimi mwenyewe nilikuwa na wachola tu au mna tazi ya kuwa na bishoka mimi nyewe. Tena nitaka nipige na kupotea zangu. Ah, bwana mkubwa huyo.
Eh?
Vipi?
Sawa bwana.
Naona unagombana tu na kitasa vipi?
Nilikuwa nafunga bwana.
Ndio hivyo nyumba za kupanga hizi bwana. Wapi?
Ah, mishemishe ndugu yangu.
Sasa bro, hadi nimekuja hapa bwana.
Eh, ndio.
Nikaona ngoja nikaonana na bro, maana kuna kitu kinanitatiza sana. Si unajua kuhusu shemeji yako yule.
Yes, yes. Ah, ulishaniambiaga kama mara mbili mara tatu vipi?
Kanipasua kichwa wewe, sasa imefika kipindi akili imefanyaje? Sasa jana mama kanipigia simu mkoani.
Ndio. Ndio.
Mwanangu nalalamika kuhusu huyo mkeo.
Eh?
Amekupa nini?
Eh?
Njoo huku kuna mtoto wa mzee nani kule kijijini, Mashara.
Eh?
Nikasema awamu hii sichezei nafasi.
Ndio. Ah!
Kuna namba nyingi ambazo
Kijijini.
Kwa unatema chombo unaendea chombo.
Bandika.
Bandua. Na ukubali wewe. Wewe.
Kwani uumize kichwa?
Hii ni kama awamu ya tatu hivi ya nne unaniambia kuhusu yule mwanamke. Sasa naona maji yamefika shingoni, si ndio hivyo? Kwa kama
Sio shingoni tu baba.
Ah, basi.
Na hivi.
Yaani sasa kama maji yamefika shingoni, haina budi kukaa naye. Cha kufanya uchukue mpe nauli arudi.
Hapa kesho mwenyewe nataka niende kijijini, kesho kutwa kama hivi.
Ah, unataka uende kijijini.
Kijijini nikabebe goma la kijijini.
Ah? Mimi nakujua, mimi nakujua wewe.
Mama kaniambiaje? Nilikwambia mwanangu, wewe wanawake wa mjini sio.
Ndio.
Kuna mtoto wa mzee nani kule nyumbani anafanya kazi kama ana akili nzuri. Nikamwambia mama, narudi.
Bwana basi kama sawa na mimi tunaweza tukaniangalizia kule.
Ah!
Wewe hata mama na mimi aniangalizie kule.
I see. Ah, labda ngoja kwa sababu nikienda mimi kesho kutwa tu hivi nitakufanyia hivi.
Basi sawa.
Eh?
Na mimi si unajua tena blaza mwenyewe ndio hivi, nataka blaza akija tu akakaa siku mbili tatu nne. Na mimi niweke.
Hauna hata ukabebe kigoma.
Kigoma mbali na
Utaweza wakanda hizi?
Kigoma nauli.
Sasa naona kuna funga funga nataka kuondoka.
Ndio. Bwana alikuwa anafunga hapo anataka.
Shemeji Neema. Shemeji Neema. Bora nimekuona shemeji yangu. Da!
Niambie shemu wangu.
Unajua nilikuwa nakutafuta sana ili niongee mimi na wewe issue moja. Unajua shemeji yangu Neema, mdogo wangu Joshua anakupenda sana. Tena anakupenda sana. Kila dakika tukikaa naye azungumza yani shemeji Neema, shemeji Neema. Sasa sisi tunafanyaje?
Siwezi nikafikiria. Siwezi nikatoka na nani? Na Joshua. Mimi namheshimu shemeji yangu yule.
Wewe Neema unakuzungumza maneno shemeji yangu.
Ndio, namheshimu yule shemeji yangu.
Yule mshikaji sasa ishavubwaga ishenda zake. Sikiliza nikwambie shemeji Neema. Haya maneno nakwambia kafanyie kazi. Kumbuka mimi nakuja hapa mjini, wewe ukuwa hivyo shemeji. Ulikuwa mtoto mtoto kweli, umeona? Umependeza, mtoto mnene, mtoto una hips, mtoto unang'aa. Saa hizi jamaa hapo kakuchakaza chakaza, umefubaa, afu mshikaji kaondoka kaenda kwa mkoani. Tena bado mshikaji unamkumbuka wewe kweli shemeji Neema?
Siwezi shemu.
Ndogo wangu kwanza tunamjua anaga mambo mengi. Kwanza saa hizi aishafungua duka lake Sinza kule, yuko vizuri, umeona? Na bado tena wale washikaji amewaajiri kule Gongo la Mboto wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi naamini kwa mdogo wangu saizi pesa ya kula ipo. Naamini utakula bata shemeji yangu.
Haya, mimi naenda nyumbani.
Ah, poa shemeji, wewe kajifikirie alafu utanipa jibu. Sawa?
Odi. Kayeshua. Karibu. Safi, mambo.
Vipi tena mtaani kwetu shoga yangu?
Amna, nilikuja kula sikukuu.
Nilikuwa namtafuta Joshua, kumbe hayupo. Kuna issue niliongea naye.
Kiukweli Joshua sijajua alipoenda kulala.
Ah, haina shida, akija basi mwambie nilikuja mara moja.
Basi akija nitamwambia.
Sawa. Haina shida.
Haya, mimi mwenyewe nilikuwa najiandaa hapa, nilikuwa nataka nitoke. Haya, kwa heri.
Sawa.
Joshua.
Yeah.
Njoo mdogo wangu.
Kuna nini tena baba?
Njoo mdogo wangu tuongee hapa nje, ndani joto, hamna feni babu.
Sio jao huku, sio na nini tena hapa? Sio kuna nini, una mpya gani tena? Saizi hapa. Swali.
Jana nimeongea na shemeji Neema kwenye simu.
Ah, shemeji Neema, ehe, amekwambia nini?
Anakuelewa sana.
Ananielewa? Yaani ananitaka.
Sana. Nakupenda.
Ananipenda. Sasa yule si mke wa yule rafiki yetu yule.
Yule mshikaji mbona shaachana naye demu muda sana?
Ashachana naye?
Mbona kitambo sana.
Una uhakika?
Jamaa shaachana naye muda.
Kwa hiyo unataka yule niweke ndani, si ndio hivyo?
Mweke ndani wewe.
Nimweke ndani. Basi sawa, haina tatizo. Kama ananielewa, alifanyia kazi hilo.
Yule mtoto mweke ndani.
Ah, nimweke ndani. Kama ameachana naye yule rafiki yangu haina tatizo, tamweka ndani. Sema nini? Naona hapa muda unaenda, muda wa kwenda job. Twende zetu basi. Alafu nanilii kesho. Si unajua tena maisha haya bila kupambana.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Niambie mama.
Asante shoga yangu.
Nikupe ubuyu.
Usiniambie, nipe ubuyu shoga.
Ubuyu huo shoga yangu nilipoukuta huko. Yaani mtamu kupita asali.
Usiniambie.
Hey, jana nakwambia nimemkuta Neema anatoka kwa Joshua.
We. We, usiniambie.
Sasa sijui kwa bwana wake.
Ikawaje?
Ndio sijui shoga yangu, nikuulize wewe.
Lakini Neema Joshua si shemeji yake?
Ndio sijui sasa imekuwaje.
We Joshua mbona malaya na yeye atulii?
Shoga, haya nikupe miogo yako uondoke shoga yangu, maana tukikaa hapa kwenye umbea shoga yangu.
Hatari. Nipe shoga yangu. Hatari, nipe miogo yangu mimi niondoke.
Haya shoga yangu, ngoja nikuwekee.
Ah, shoga.
Ndio hivyo shoga yangu.
Jamani. Mtaani kumenoga.
Kumenoga shoga yangu. Ya mtaani.
Bite.
Niambie mshikaji wangu.
Swali.
Safi.
Oya, naomba maji na pamoja na sabuni nikafue huko.
Subiri kwanza kabla ya yote mshikaji wangu.
Kuna nini tena hiyo?
Na chini chini nimesikia unatoka na shemeji yako Neema.
Shemeji yangu?
Ndio. Hivi kweli wa kutembea na Neema mshikaji wangu?
Bwana, hebu acha utani kwanza. Hebu ngoja kwanza, ngoja nikuulize.
Neema si shemeji yako wewe?
Ngoja nikuulize kwanza. Shemeji yangu huyu huyu mke wa brother au shemeji yangu nani?
Huyo huyo shemeji yako.
Mbona unanivunjia heshima jamaa yangu?
Ila wewe sio kutoka na shemeji yako mshikaji wangu.
Mimi siwezi kutoka naye, mimi najua ni mke wa brother yule. Wewe umeona kabisa, umehakikisha mimi natembea naye yule.
Mbona mtaani kote kuna zagaa hapa habari hizo.
Kumbe unasikia maneno ya mtaani. Ila sema tu nini? Yaani umenitoa kwenye mood yani. Umenitoa kwenye mood kabisa. Mimi siwezi kutembea naye.
Wewe kutembea naye shemeji yako, yaani mwanaume wa ovyo wewe.
Naomba maji yangu pamoja na sabuni niende. Naomba. Yaani umenitoa kwenye mood kabisa, haiwezekani. Ila siku nyingine ongeza kwanza maneno yako. Yaani unayoambiwa jiongeze.
Yaani sijategemea kabisa wewe kufanya hivyo.
Jiongeze kabisa. Yaani mimi nitembee na shemeji yangu. Si yani. Haya bwana.
Bwana karibu bwana. Yaani huyu ana aibu hadi shemeji yake anatoka naye jamani. Dunia kweli imeisha sasa hivi. Usimwamini mtu jamani.
Mpaka yani wewe inaniuma. Yaani mtaani kote kila mtu anatembea na mke wa Yasini, anatembea na mke wa Yasini. Sasa ngoja nipigie jamaa yangu kwanza. Halo Yasini. Poa, mambo yanaenda. Salama bwana. Nimekukumbuka jamaa yangu bwana. Huku bwana, huku. Huku shida huku, naona mvua zimeanza kunyesha nyesha. Naona inanyesha nyesha hapa, tuna siku mbili hapa. Sasa unajua tena Dar es Salaam hii mvua itabiriki. Ni kweli. Sasa kuna jambo moja nilikuwa nataka nikwambie kama unalifahamu. Ili jambo la kuhusu yule mke wako uliomwacha. Huyo Neema, huyo shemeji yangu Neema. Ndugu yangu, imekuwa gumzo sana mtaani. Bora hata ningekuwa kumwacha wewe ndugu yangu. Gumzo limekuja, watu wanasema kwamba eti mimi natembea naye. Hamna jamaa yangu, unajua nini? Kuna siku moja ilikuwa siku ya sikukuu, alikuwa ameenda mishemishe zake, sasa alikuwa amechoka. Sasa katika kuchoka, umeona, akawa amekuja pale magetoni, anaomba apumzike. Akishamaliza ataenda kwake. Sasa mimi nikabidi nimwachie ile geto. Sasa katika kumwachia geto lile, asubuhi mimi nimeenda zangu mishi. Siku dada moja akawa ameenda pale kwangu kunifuatilia, kuja kwenda kuniulizia pale. Sasa anagonga hodi, ndo anatoka shemeji Neema. Sasa yani alivyotoka tu vile, hata kuuliza lolote, akawa ametoka mtaa mzima wamejua kama anatembea naye. Ndio. Ndio. Sasa I say, unajua sasa sawa, haina tatizo. Nashukuru kwa kuongea na kuniambia niachane naye, ila mimi yule siwezi kufanya naye kwa sababu yule alikuwa ni mke wa mtu, alikuwa ni mke wako, kwa hiyo siwezi kufanya hilo swala. Umeona? Na siwezi sema cha kufanya. Ukitoka huko uje basi na zawadi mwanangu. Haya bwana mwanangu, poa. Haya.
Unajua mdogo wangu,
Ndio Nazareno.
yule shemeji yetu Neema anakuelewa sana, na nimepata bahati ya kukutana naye, anakupenda sana.
Ndio.
Na nishakushauri kama mimi kaka yako. Nikakwambia muoe huyu mwanamke. Wewe ndio mwanamke ndio ikawa ndoto ya maisha yako. Lakini ukunipa majibu yote yale. Sasa sijajua una maana gani.
Ah, see, unajua brother, watu wanasema ogopa sana mke wa mtu. Umeona?
Ndio.
Kweli ananielewa, ila sasa yule bado ni mke wa mtu. Mimi siwezi kuchukua tu for example hivi eti na mimi nimkubalie tu hivi kiurahisi rahisi.
Ndio.
Yaani hiyo haiwezekani, siwezi kufanya hivyo.
Mbona yule mwanamke, yule jamaa ishaachana na shemeji yetu Neema, mbona muda sana?
Angekuwa amempa talaka tatu mliziona hapo, ingekuwa kidogo angalau, ila hivi for example yule bado ni mke wa mtu, yaani siwezi.
Ah? Sawa, lakini ujue ndio hivyo, shemeji Neema anakuelewa sana.
Hili swala natakiwa kwanza nilifuatilie kiundani zaidi. Umeona, nikishalifuatilia kiundani zaidi alafu ndio nichukue maamuzi, ila siwezi kuchukua tu maamuzi hivi hivi.
Oya bro, vipi? Yaani nimekutafuta huko kote, kumbe umetenga hapa makalio.
Nilikuja kumcheki mdogo wangu hapa.
Huyu ni mdogo wako.
Nilikuwa na mazungumzo naye kidogo.
Vipi blaza?
Baba safi familia yenu wote wa mabonge mabonge yani.
Si unajua tena.
Mumenenepa sana, mnakula misosi.
Wala.
Bwana, karibu tukae.
Asante bwana, nimekutafuta sana ujue. Ndiyo. Unapotea.
Ni kweli.
Mtu unatafutwa kama shilingi.
Ni majukumu.
Ndiyo, he, niambie kuna nini tena? Mbona sielewi tena vijiweni leo?
Huyu bwana mdogo wangu nilikuwa nimekuja kuzungumza naye hapa.
Ndiyo.
Kuna shemeji yetu, shemeji Neema. Anamuelewa sana. Kila anachomwambia mdogo wangu naona nijaribu kukaa naye, anipi majibu yote yale. Sasa nashindwa kumuelewa.
Kwa hiyo harumutaki Neema.
Ndivyo kauli yake anazungumza.
Tatizo nini blaza? Yule Neema yule alikuwa ni mke wa mtu.
Wewe ni tahira mke wa mtu, kwani wewe ni kimburu? Huna akili wewe. Yaani yule Neema anakutaka wewe unakataa, una uzuri gani?
Tatizo yule alikuwa ni mke wa rafiki yangu, siwezi kufanya tu hivi for example.
Wewe kuracha ujinga wewe, mke wa rafiki yako wakati gani?
Yaani mimi bora mnione ni mjinga, mnione mimi ni pumbavu, mnione mimi sina akili, ila siwezi kufanya hivyo. Sasa sawa, mimi nakupa kazi. Wewe unataka niwe naye yule?
Ndiyo.
Niletee talaka tatu hapa, ndivyo ndio mimi nitakuwa naye, ila bila sivyo mimi siwezi kuwa naye.
Uru haruna akili, talaka tatu nimekuoa mimi. Malizana nalo na shida wewe.
Niletee talaka tatu hizo.
Mdogo wangu, sikiliza ushauri. Sawa, hapo unapewa ushauri ufanyie kazi.
Unaongea na bumbusu hapo, hicho ni kifyondi.
Mimi siwezi kufanya hivyo sawa, ila mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo. Yule mke wa mtu.
Sasa ndugu yangu,
Alafu tena isitoshi ni mke wa rafiki yangu, tena ndugu yetu kabisa, rafiki yetu. Nifanye tu nichukue maamuzi tu yako. Jamani, hivi nyinyi wewe ujiongezi?
wewe ujiongezi mwenyewe, wewe maliza maongezi na shida na wewe kaka. Huyu atakuwa ni mbuzi.
Una shida mie? Basi ngoja nikusikilize. Sasa mdogo wangu, sikia maneno. Sikia maneno ya
Oja.
Sawa sawa bana, tafanyia hivyo, tafanyia kazi.
chako shauri anaokuambia.
Sikiliza ndugu yangu, yule mtoto mkamatie. Hakuna binti kama yule. Kibamba yote wanamtambua yule binti mtu aida gani. Wewe unazingua pale.
Sawa sawa, tafanyia kazi hilo bana.
Hayo ma t-shirt ya Simba anawapeleka mpaka akili na ruka.
Haya sawa bwana.
Mimi nimekuita. Kuna kitu nataka nikizungumza kutoka moyoni mwangu. Maana toka muda mwingi sana hata nikija pale kwako kununua miogo na kuangalia sana. Kiukweli Priska, mimi nakupenda kutoka moyoni. Nimeshindwa kuvumilia, nimeamua tu nikuite nikwambie kilichomo ndani ya moyo wangu. Sio, umenielewa mtoto mzuri? Nakusikiliza mrembo.
Yaani bora kukaanga mihogo sio kuwa na mwanaume, kwa sababu wanaume wa siku hizi yani ni hawaeleweki. Hawaeleweki kabisa. Yaani wanaume wa siku hizi hawana maajabu, yaani ni wana matatizo. Kwa hiyo nimeona bora kukaanga mihogo nipate pesa zangu mwenyewe za kujikimu mwenyewe, lakini sio kuwa na mwanaume ambaye haeleweki. Ndio maana sitaki mwanaume.
Priska, wanaume hatufanani. Kila mwanaume ana tabia yake. Mimi naamini nitakuwa mwaminifu kwako. Na nazungumza kutoka moyoni. Nahakikisha nitakutunza, nitakujali, nitakudumia kila kitu ninachotaka kutoka ndani ya moyo wangu.
Hivyo vitu vyako sio tatizo. Umeelewa? Hivyo vitu vyako sio tatizo. Unaweza kuwa na vitu lakini ukawa huna mwelekeo na mwanamke. Sawa? Ndio maana mimi sitaki wanaume wa ajabu ajabu na wala matatizo. Yaani sihitaji tu wanaume.
Wazazi wetu walituambia kuwa tuyaone, lakini sio kuja kuyaona magorofa, kuja kuyaona ya duniani. Kwa hiyo utakaposema hivyo na kukaa na kinyongo moyoni, utakuwa unapati faida yoyote zaidi ya kujiumiza tu na nafsi yako. Fungua huo moyo, kaka watu kasema nakupenda, mkubalie dada yangu.
Sasa ndugu yangu, bahati haijirudii.
Mimi dada yako mwenyewe natafuta usiku na mchana ile bahati, lakini sijawahi kumuona. Hivi utapata mwanaume gani ambaye anakubembeleza namna hii? Wanaume siku hizi hawatongozi. Mwanaume akikuomba namba ya simu, akikwambia nakupenda, iliisha. Leo mwanaume anapoteza muda wake, anatupa gharama zake, anakwambia nakupenda. Bado ndugu wangu kujiongezi. Yaani utakuja ujutie hii bahati haiwezi kujirudia hii. Mimi mwenyewe naitamani dada yako. Hebu fungua roho. Kuna mvulana mzuri.
Sawa, mimi nimekubali. Kwa hiyo tuondoke, maana tunaenda kazini sasa. Tutaongea kwenye simu.
Nashukuru sana kama utakuwa umekubali ombi langu. Naamini Priska, niko tayari kwa lolote lile utakalohitaji ndani ya moyo wako, wewe niambie, mimi nitakusaidia. Na naamini utabadilisha maisha yako ndani ya muda mfupi. Nitakutafutia biashara nzuri. Naamini ndoto ya maisha yangu imekamilika kwako. Asante sana, nakupenda sana Priska.
Jamani, tuondoke basi.
Poa, asante. Jamani, karibuni tena.
Ah, bwana shemeji. Kwa heri.
Asante shemeji. Bwana huyu mtoto mtoto kweli. Yaani anatembea kama anarudi. Dume ananepa hapa.
Kuna siku moja alikujaga kunitembelea pale. Sasa alipokuja kunitembelea pale akawa amechoka nini, mimi nikawa nimemwachia chumba, mimi nimeenda mishemishe zangu.
Ndio.
Sasa inaonekana kuna dada mmoja anaitwa Priska, alikuwa ni rafiki yangu yule. Sasa ndio alikuja pale, alipokuja akamkuta yule.
Ndio.
Kumkuta tu pale
Akajua tayari umetembea naye.
akajua tayari eti mimi nimetembea naye.
Sasa hivi watu wanapenda sana kukuza maneno. Unakuta ni jambo dogo sana tu, labda mtu kaja nyumbani kwako kamkuta mtu hajui amefuata nini, hajui amekuja kufanya nini, ila unakuta baadaye anakwenda kuzagaza maneno makubwa ambayo kama mtu hutotulia na kutumia akili unajikuta mwenyewe na kutoa hata barabarani. Sasa kama hiyo, ila sawa, tutaongea naye vizuri.
Alisema yani tayari ashanipa pressure yani.
Pole sana, wewe usiwaze. Wewe usiwaze, wewe kula mwana, kula mwana.
Yaani nikiangalia vile Yasini vile jamaa yangu alafu tena nimfanyie mambo.
Hilo jambo kama swala kweli wala halikuumiza kichwa. Sidhani kama inaweza kuumiza kichwa kivile cha usiwaze, au ni maneno ambayo yanazushwa mtaani na nadhani tu kwamba ni maneno, yachukulie kama maneno mengine.
Sasa
Wala hata usiumize kichwa.
sawa. Ngoja tunywe zetu twende basi.
Usiumize kichwa. Yaani wewe swala kama hilo ndio.
Unajua shemeji Neema?
Niambie shemeji.
I say nimeamua nikupigie simu nikuite tuje tujadili hili swala linanichanganya sana kwenye kichwa. Maana naona mtaani zogo limekuwa kubwa sana yani. Kama kawaida mtaani zogo limekuwa kubwa, anasema mimi natembea na wewe. Kila mtu anajua, ukikutana hata na mtoto, ukikutana na mzee, kila mtu anaongea hilo swala. Sasa nikiangalia na mimi linaniumiza sana, linanichanganya kwenye kichwa changu. Afu nikishangaa na kitu chenyewe sijawahi kufanya. Umeona? Alafu isitoshe pia tena rafiki yangu Yasini namkubali sana, tumeanza naye muda. Ila sasa haya maneno haya na vile tulivyofikia hatua mimi na Yasini mpaka ananishika, ananikunja, anataka kunichoma, anasema anataka nichome visu kwa sababu yako. Afu nikiangalia kitu nilichofanya, hata sijafanya hicho kitu, roho imeniuma sana. Umesikia shemeji neno?
Ndio nakusikiliza shemeji.
Mimi naona tu bora tumalize tu iwe kweli.
Yaani shemeji fanya kweli na mimi?
Sasa unaogopa nini?
Oh, siwezi.
Kweli, kweli Neema, mkubali Joshua. Kama wewe Yasini angekuwa anajua kama mimi na wewe marafiki, kwa nini alinifuata mimi na kunitongoza? Joshua mwangalie kwanza, mwanaume ana hela zake. Huyo Yasini ana kitu gani hapo?
Shoga yangu, usiangalie hela. Mimi siangalii hela. Umeona? Siangalii kama tumeachana ameniacha, lakini siwezi nikafanya kitu kama hicho. Alafu mwenyewe shoga yangu mwenyewe ndo unaninanilia. Yaani ndo kwanza unaniruka, siwezi. Alafu sielewi kwanza, yaani naona kama mnanichanganya, yaani sielewi wote.
Mshaachana, Yasini ashaendea mke kule Morogoro. Wewe tu unakaa unamsubiria wewe wa nini?
Shemeji, siwezi. Ndio kitu chonitia hapa. Naona kama mnanichanganya.
Hatari sana, mimi nakukubali. Wa, je, Mnema, mambo mzima? Habari za masiku masiku, maana muda kidogo
Hamna harakati.
harakati. Mbona furahi bwana, furahi eh? Kama unaumwa furahi bwana. Habari za masiku bwana. Yaani shemeji yangu Neema, bora nimekuona.
Niambie shemeji.
Yaani nakwambia ubuyu niliokuwa nao kwenye moyo wangu ni hatari. Huu ubuyu sijui ni wa Zanzibar, sijui wa South Africa, maana ni hatari.
Shemeji yangu glasi kubwa, glasi kubwa. Haya nimwagie ubuyu.
Yaani leo na ubuyu wa ukweli. Nisiongee tu mengi.
Ndio.
Jamaa tayari ashaleta.
Sijakuelewa kama unaigumbaza.
Ngoja niongee Kiswahili fasaha. Yasini tayari ameshaoa mke mwingine.
Hey! Yasini tayari kashaoa.
Ametoa mtoto Mbeya kule.
Yaani yule mwanaume yule ndio anataka kunikomoa mimi?
Ndio.
Hey! Kakoroga.
Ameakauloga.
Kakosa nini kwangu? Eti kakosa nini kwangu mimi shemeji?
Sasa ndio hivyo ashakuacha wewe.
Amna yule kaka yule sijamuelewa jinsi alivyo yule. Yaani Yasini mimi ndo kunifanyia mimi vile.
Nashangaa mwanamke ambaye alioniletea. Nikajua hata ameenda South Africa, ameenda Uarabuni, ameenda China. Nikasema inawezekana ameleta mtoto kutoka China. Baba, mwanamke aliyoleta.
Kumbe yupoje?
Miguu mwenyewe anatembea kama anaenda hivi. Yaani nakwambia ni hatari. Umeona shemeji yangu.
Ndio hivyo niambie.
Sasa mimi naomba tu nifupishe ule mchongo wangu niliokuambia. Nahitaji kuwa na wewe. Yule sasa hivi sashaleta zigo.
Takufikiria.
Utanifikiria kweli?
Takupa jibu.
Tatizo lako na wewe maasila sila yako hayo, dakika mbili nakwambia, una dakika mbili tena unataka kunipiga paka ngumi. Unifikirie kweli kweli bwana.
Sawa.
Mtoto mrembo kabisa, lazima nijichukulie hiyo zigo hiyo.
Shogangu. Ondoka.
Haya bwana, tutaonana.
Haya.
Haya.
Wa Joshua.
Yeah.
Wewe ndio unasaa mwanangu. Oa.
Mkali wewe, umemuona?
Ile pisi una namba yake mwanangu?
Ninayo bwana. Hapo ndo nazamia zamia hapo.
Vipi?
Safi.
Atuonane.
Unajua tena mishemishe zetu za hapa mjini hapa.
Tupeane hiyo michongo bwana.
Wenyewe tunataka kuongeza mke wa pili.
Ha!
Unajua tena.
Wewe. Vipi shemeji yangu naye?
Si anaendelea vizuri, labda sijui wewe huko.
Yaani kuhusu mimi mke wangu
Vipi tena, mbona umeguna basi?
najuta kwa nini nilioa.
Kwa nini sasa?
Vituko anavyonifanyia mwenyewe nasema kwa nini nilimwacha mke wangu wa zamani.
Sasa kwa nini tena? Kwa nini tena sasa?
Yaani najuta yule mwanamke nilimtoa kijijini nikiamini kwamba mwanamke ukimtoa kijijini akifika mjini kidogo atajua nini maisha. Unajua tena wazazi wetu hao.
Ndio.
Mwanetu uje uoe kijijini.
Ndio.
Hao watoto wa mjini mnaoa mjini wanatorokaga na watoto. Mimi nikaingia kichwani. Mke wangu yule nikafanyaje? Nikamtimua ndo nikaenda kijijini. Nimekuja na yule mwanamke, cha ajabu vituko anavyonifanyia. Najuta kwa nini nilimwacha mke wangu wa zamani nikaenda kuoa huyu mwanamke kijijini. Juzi tu hapa nimemkuta chakali ndani kalewa.
Ndio.
Nikasema huwezi jua pengine alikuwa na mawazo yake.
Ndio.
Nikaenda tukawa tuna plani tununue kiwanja, tukawa tunafanya utaratibu wa kukusanya kusanya vimia mia hivi.
Ndio.
Hela imefika 300,000. Nakuja kuangalia jana niende nikalipie kwenye kiwanja, nakuja kukutana na hela 100,000. Kitendo cha kumuuliza mke wangu, humu ndani tupo wawili, hela hii iko wapi? Majibu aliyonipa ndio nikajua kweli huyu mwanamke hafai. Yaani hadi saizi nimekaa nimetafakari, yaani katamani nichukue kamba nijinyonge kwa sababu ni mwanamke nilimwamini. Lakini kasema hapana, ngoja niende kwa kakaangu ambaye ndio wewe ndugu yangu. Niomba hata ushauri mimi nifanyeje katika hili? Maana hapa sasa nafikiria nimfuate mke wangu ule wa zamani. Lakini sasa kumuondoa ndani kimbembe.
I see. Na ulijaribu kuwapigia wakuu wao kule na kujaribu kuongea nao hayo matatizo yako kuwashirikisha?
Hey, I see. Yaani kuhusu wako ndio usiniambie kabisa habari hizo. Mimi yule mwanamke siku ya kwanza nimemkuta amelewa. Nikawa taarifu Kibaya zaidi nikampigia mama mkwe mwenyewe. Mama, huku mwenzangu nashangaa namkuta kwenye mazingira haya. Alichonijibu mama, wewe wakati unakuja kumuoa huyu ukujua kama nakunywa pombe? Lakini mimi hakuwahi niambia hizo tabia. Sasa utaendelea kumwambia nini mama mkwe tena hapo?
Ah, see
Na baba mkwe mwenyewe ndio yale yale.
cha kufanya kama kawaida, naomba uvumilie. Halafu mimi naona hapa nipo nataka niende hivi. Sasa tutayapeana taarifa.
Sawa? Kwa sababu wewe nakuamini.
Ndio.
Ah, nikikudharau wewe nitamheshimu nani hapa mjini?
Ni kweli, ni kweli.
Maana wewe ndio ulinipokea.
Ni kweli.
Sio maisha yetu kaka.
Kweli.
Kwa bwana mimi ndio hilo ambayo ilikuwa inanisibu sana.
Ah, kweli kabisa.
Lakini namshukuru Mungu nimekutana na kaka, maana wewe ndio kila kitu hapa.
Kweli, kweli.
Tunatembea njiani lakini wewe sasa mimi sina, nataka niende mara moja hapa, sitakukuta hapa hapa.
Kweli kabisa. Ndio. Ah, mimi mwenyewe nataka niende hivi.
Haya, kulikoni mwenzangu? Kulikuwa wapi toka jana?
Shughuli kwa Amina.
Shughuli eh? Kwa sasa hizi umeanza kuani kujipangia ratiba unavyojua wewe, si ndio?
Amina.
Hivi mimi ni nani yako?
Samahani, wewe mume wangu.
Ni mume wako. Kwa nini ulishindwa kutoa taarifa?
Bahati mbaya tu, naomba nisamehe.
Bahati mbaya. Mimi ni nani yako?
Mume wangu, naomba nisamehe.
Tangu jana umeondoka, si ndio?
Najua.
Alafu sasa hizi kiwepesi wepesi unaniambia tu ni milako shosti, si ndio? Yaona niona mimi kama kakako, si ndio?
Ndio.
Sasa sikia. Nataka kuanzia leo hii usinijue kama mume wako na urudi huko huko kwa shosti yako. Pumbavu.
Nisamehe.
Nani? Acha acha.
Nisamehe bwana, nisamehe.
Acha acha acha. Wewe nitakupasua, nitakupasua.
Bwana, nisamehe.
Usione mpumbavu navyoongea kwa mdomo, sawa? Usinisababishe nikupige kibao, sawa? Usione mpumbavu kwa sababu sijakupiga. Acha, wewe subiri nikupe uchafu wako. Wewe acha, acha nataka kupiga. Hivi mimi naumiza kichwa kwa ajili yako. Shika hiyo. Shika, shika, shika. Sasa nahangaika sisi kila siku tunataka shika, shika. Ah, toka. Yaani unajua kiasi gani mimi naumiza kichwa kwa ajili yako. Hapo leo hii kirahisi. Amina. Mimi Amina. Amina, Amina. Nenda kaishi na Amina huko. Hivi una akili kweli wewe? Mpumbavu. Yaani mimi naumiza kichwa. Hii. Wakati mnazitafuta ndoa mnakuwa maadili, mkifika ndani ya nyumba mnabadilika. Si mnaliona jiji sasa? Wewe utajijua mwenyewe. Nenda Dodoma huko.
Halo Bite.
Karibu.
Asante. Mambo vipi mshikaji wangu?
Ah, safi vipi?
Safi, niambie.
Safi tupo.
Nakuona.
Tupo.
Habari za siku vipi?
Ah, tunashukuru Mungu tupo.
Wala mimi nataka nikutafute.
Niambie.
Kuna issue nataka niongee na wewe. Kiukweli Bite, mimi nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu.
Ah.
Kweli kabisa.
Ya kweli haya.
Yaani ukweli kabisa ndio.
Utayaweza ndugu yangu.
Kwani tatizo nini Bite? Mimi mtoto wa kiume najiamini.
Ah, unaona nimejaza kila kitu najilipia mwenyewe. Sasa utaweza upate kunihudumia kweli wewe?
Sio shida kujilipia nini? Kwani kodi kitu gani? Tutalipa tu pesa za kutafuta. Kwani unanichukuliaje labda? Unaniangalia tu unanipima tu rafiki yangu kama vile nani mamake kuimba kwenye nyumba.
Ah, sio maneno tu, tatizo vitendo.
Haina shida, vitendo vyangu mimi utaviona. Yaani cha msingi tu nipe nafasi ndani ya moyo wako, hivi vitu vingine tutakaa, tutapanga, tutajadiliana.
Basi sawa, haina shida.
Eti
Ngoja tuangalie vitendo vyako.
basi poa, mimi nafurahi sana. Yaani kama kweli umenipa jibu linatoka ndani ya moyo wako. Wow.
Ah, karibu.
Asante sana.
Ah, sawa.
Sasa
Maji
hebu nipatie maji hapo. Nipatie maji hapo. Nipe maji ya moto.
Basi sawa, haina shida. Haya hapa
Maji ya moto bei gani?
500 tu kaka.
500 eh? Basi poa.
Ah, chenji. Subiria chenji.
Ah, hapana, hapana, na ngoja chukua tu, tumia soda hiyo.
Kweli?
Eh.
Haya, karibu.
Ah, poa usiwaze.
Ah, sawa.
Ah.
Karibu.
Karibisha kwanza. Nimefika ndani tuongee baadaye. Kwani kuna tatizo mimi kuja hapa? Neema. Nimejua thamani yako ndio maana nimerudi tena kukuomba mke wangu. Naomba turudiane Neema. Nakuomba.
Sikia nikwambie, unaomba nani msamaha? Unaomba nani msamaha? Unanijua wewe? Unanijua? Sikia nikwambie. Huo msamaha wako unataka kuniomba mimi, kwa muombe huyo mwanamke wako kola muoa. Umenielewa? Alafu isitoshe mume wangu hataki hata kukuona hapa. Naomba ondoka.
Nimeshajua thamani yako Neema, naomba msamaha wako. Niliteleza. Haya yapo Neema. Hebu fikiria mama zetu hadi leo hii wamezeka. Sio kwamba kugombana Neema, nisamee mamangu.
Sikia nikwambie. Unajua ni malaya, yaani ni malaya sana. Yaani umeniacha mimi ukaenda kwa mwanamke mwingine alafu sasa hivi unajileta kwetu. Naomba uondoke. Sihitaji kukuona kwenye macho yangu.
Wewe ndio mke wangu nayekujua Neema. Naomba niteleza tu mwenzio Neema. Bado nakupenda, naomba unisamehe.
Wewe vipi? Mimi sijafiwa hapa. Wewe vipi unampigia nani magoti? Si uliamua kuniacha wewe?
Neema, niteleza mtu mzima Neema.
Umeteleza nini?
Ndio maana leo nimekuja kwako Neema. Naomba unisamehe.
Baba, naomba ondoka.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe Neema.
Naomba ondoka, nenda kwenu.
Neema unanifukuza mimi leo hii kama mbwa.
Mamangu mwenyewe hataki kukuona, naomba ondoka. Ulishaniharibia maisha yangu mwenyewe.
Neema.
Naomba ondoka.
Naondoka, hilo utanikumbuka. Neema unanifukuza kama mbwa mimi Neema.
Niambie wife, niambie mama, wewe ndo nguzo ya maisha yangu. Kila nikilala nakuwaza wewe tu. Amini mamangu, nakupenda, usije ukanisaliti. Wewe ndo ukweli. Nakuacha na kwa sasa kwa ajili yako na napokaa nakuota wewe tu. Kweli nakupenda. Sana kunipa nafasi kutoka ndani ya moyo wako, na mimi naamini kama sitakusaliti. Wewe ni kama ua la ndani, pambo kubwa, ni pambo kubwa sana ndani ya maisha yangu. Sawa mwanangu, umenielewa my wife?
Yaani rafiki yangu kabisa wa damu, namheshimu kama kakangu. Leo hii ananizunguka mimi. Nilimuuliza akakataa. Shangaa naweka huku namba si ndio hii? Ana zake ana zangu. Yaani kwa hili atanisamehe. Wewe mke wangu. Mke wangu. Wewe Neema. Neema. Unajifanya umelala si ndio? Tutakutana asubuhi. Si umelala?